Mtazamaji, Kenya ikiwa imeadhimisha miongo 6 tangu kujinyakulia uhuru, sekta ya afya ni mojawapo wa sekta ambazo zimepiga hatua kwa kiasi kikubwa, huku vituo vya afya vikiongezeka kwenye kaunti zote 47 na hivyo kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya ikilinganishwa na hali iliyokuwa wakati wa kupigania uhuru. Na huku Rais William Ruto akiwa ameidhinisha sheria 4 za afya kwa madhumuni ya kuwafikia afya kwa wote, changamoto zingalipo zikiwemo uhaba wa vifaa vya matibabu hospitalini na hata maslahi ya wahudumu wa afya. Ni vyema kutaja kuwa hiyo jana maadhimisho ya Jamhuri yalipokuwa yakiendelea, Kenya ilikuwa ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya afya kwa wote iliyoratibiwa na Umoja wa Mataifa. Lakini je, tuko wapi kama taifa? Jukwaa la KTN, mtazamaji, linaangazia swala hilo ambalo ni hali ya afya humu nchini miaka 60 baada ya uhuru. Na hapa studioni siko peke yangu, niko na George Gibore. Huyu ni katibu mkuu wa maafisa wa kliniki. Karibu sana George. Hujambo?
Sijambo kabisa.
Haya, na mtazamaji vile vile tuko na Daktari Abdi Mohamed. Huyu ni mtaalam wa masuala ya afya, vile vile ni daktari. Karibu sana daktari.
Asante sana, nashukuru, sina neno.
Haya, hujambo pia? Haya, mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuliendeshe gurudumu hili. Haya, tunaanza hapa, hatutaki kupoteza muda.
Ndio.
Jana tulikuwa tuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa hili. Tulitoa sifa kadhaa, tulimwona Rais William Ruto pale akikariri baadhi ya yale ambayo tumeafikia kama taifa. Lakini wewe kutoka pale ulipo, sekta ya afya, kuna hatua ambazo tumepiga, kunacho cha kujivunia miongo 6 baadaye?
Jambo la kwanza nashukuru kabisa kwa kutualika hapa. Tuarifu wa Kenya kwamba kweli tunasadiki baadhi ya maendeleo ambayo yameendelea katika nchi yetu tangia tulipopata ugatuzi, tangia tulipopata uhuru.
Naam. Uhuru. Naam.
Na ni kweli dhahiri kwamba kweli mbeleni tulikuwa na utepetefu mwingi.
Mhm.
Hatukuwa na zahanati za kutosha, hatukuwa na majengo ya mahospitali ya kutosha, hatukuwa na wahudumu wa afya wa kutosha, na hatukuwa na vifaa vyovyote.
Mm.
Nikiongea na wale waliokuwepo wanasema kwamba walikuwa wachache, ili kwamba hata ungetaka kutafuta huduma ya afya ulikuwa utembee karibu kilomita 100, hizo ni za karibu sana, ndio uweze kupata huduma ya afya.
Mm. Mhm.
Lakini tunashukuru kwamba ukweli tangia tupate uhuru, nchi imeendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza masuala ya afya, na kama ya vile ambavyo kiongozi wa taifa alivyotaja kwamba ni wakati wa kwanza sisi kama nchi tukawahi kutaja masuala ya kusherehekea UHC tangia ilipoanzishwa mwaka 2012 nafikiri.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ukiona yale ambayo yameanza kuendelea hapo tangia hii serikali ilipokuja imejaribu kuweka mikakati kwa ajili ya kufikia afya kwa wote, na ambayo tunashukuru serikali.
Naam.
Na moja hiyo ni ile ambayo wameweza kupitisha sheria nne zile ambazo umeweza kuzitaja.
Mm.
Moja ni ile sheria ya kuhusisha mambo ya bima ambayo wanasema kwamba bima iliyokuwepo ilikuwa na utepetefu fulani kwa sababu haikuwa.
Nataka tutakuja hapo kwa hizo sheria 4 ambazo rais ameidhinisha ni mwezi Oktoba mwaka huu.
Ndio. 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 Ndio.
Kabla ya kwenda hapo, pengine una yapi ya kusema miaka 60 baadaye? Twajua bado siku nenda siku rudi, wahudumu wa afya wanajitokeza wanasema tunagoma, hili halijafanyika, hili halijafanyika. Je, tuna chochote cha kujivunia?
Kuna mengi
Mhm.
ya kufurahia kwamba utaona madaktari wamekuwa wengi, wauguzi wamekuwa wengi, mazahanati zimekuwa mingi, bima ya afya ya ile iko kwa sasa NHIF imepanuka, na kuna mengi ambayo yanakuja kulingana na hizi sheria nne ambazo zinakuja, na tunaona vile mambo yanaendelea kila mwaka, hatua ndio tunapiga zaidi na tunafurahia zaidi.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Pengine tunapozungumzia hizi sheria 4 basi turudi pale, manake ndio jambo la hivi karibuni kwenye hii sekta ya afya. Zinamaanisha nini pengine kwa kifupi kifupi tu tunapozungumzia bima, tunapozungumzia hii afya kwa wote kuiafikia kwa ujumla, inamaanisha nini rais alipokuwa akiziidhinisha?
Ni kwamba inaturejesha katika maazimio yetu ya kufikia afya kwa wote kama nchi, kwa sababu unavyotambua kwamba serikali iliyopita iliweza kulete masuala haya tukayajadili na wakaweza kufanya ile waka launch zaidi ya mara tatu, lakini hatukuweza kuwa na achievement zozote.
Naam. Mm.
So serikali ikaja ikasema kwamba tunataka kuangalia kulikuwepo na tatizo gani, na ndio maana wakasema kwamba turejee nyuma.
Mhm. Naam.
Wakaanzisha hizo sheria nne zikakuja. Sheria ya kwanza ni ile ambaye inaangazia masuala ya afya kwa ile tunaita primary healthcare, kwa msingi, afya ya msingi ambaye ni ya kuzuia magonjwa haswa haswa.
Naam. Mhm. Afya msingi, naam. Mm.
Na walipokuwa wakiangalia hivyo wakagundua pia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba pesa zinafikia, pesa ambazo zinawekezwa katika sekta ya afya inafikia mazahanati, inafikia mahospitali zote, haikuwepo.
Mm.
So wakaweza kusema kwa sababu NHIF haikuwa ina fund primary healthcare, wakaweza sasa kuleta hii ambayo inaitwa Social Health Insurance Fund, ambayo pia inaangazia kwamba ni masuala gani ambayo inatakiwa kuwepo.
Mhm. Mm.
Kulikuwepo ile haiangazii masuala ya kukinga, na pia haikuwa inaangazia masuala ya ile ambayo tunaweza kufanya early intervention. Kwa mfano ukiwa na emergency, ilikuwa haitambui hivyo na haiwezi kukuhakikishia.
Mm.
Hatukuwa na emergency kit. So hii sheria imekuja ika establish fund aina tatu, ile ambayo ni ya emergency na chronic illnesses, alafu na ile ambayo itahakikisha kwamba facility zote zile ziko katika sehemu za chini zitakuwa zinapata mgao wa kupitia ama zitakuwa zinakuwa accredited kupeana services kuanzia level 1, 2 na kuendelea.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Na hii ya mwisho ni ile ambayo sasa inaangazia masuala ya curative ambayo imebaki katika referral facility. Hiyo ni ile tunaita hasa funds zile ambazo zimekuwa established.
Mm.
Lakini pia nikirejelea ile ya kwanza nimesema primary healthcare imeweza kuja pia imetupatia kisheria tuweze sasa kukua na wale watu tunaita community health promoters.
Naam. Mm.
Wale wanaunganisha health professional wanawaunganisha na jamii ili kusudi waweze kuwa na kutembelea ulipo nyumbani, wanakuhamasisha juu ya afya na wanaweza kukurifaa wakipata kwamba una tatizo lolote, na watakuwa na kurifaa.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa mfano watakuwa na kupima kama una ugonjwa ule wa moyo ambaye ni pressure ama pia kisukari, na hiyo watakuwa wamekuwa guided ni watu gani wanatakiwa kupima.
Mm.
Lakini pia wakipata mtoto wa shule ambaye anatakiwa kwenda shule ni mgonjwa amelala nyumbani na familia labda haikuwa imempeleka hospitali, watakuwa na kosa la so huyo mgonjwa anaweza letwa kwa hospitali, so watasaidia kupata early intervention.
Mm. Mhm.
Na kwa sababu hiyo hiyo tu bili ikasema our now primary level, ile level yetu ya kwanza ya kupeana huduma ya afya itakuwa household, kumaanisha kwamba tunapeleka huduma ya afya kwa mwananchi mahali alipo, badala ya kusubiri aweze kuja katika hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ni muhimu sana. Nitaje ingine, sheria ingine ambayo tumeipitisha ni ile ambayo inaitwa FIF, ambaye ni ya kuweza kuhakikisha kwamba hela zote ambazo zitakusanywa katika hospitali fulani, iwe ile ya kiwango cha chini ama cha juu, zitaweza kuhifadhiwa ama kuweza kuzuiliwa pale ziweze kufanya maendeleo ya hiyo hospitali.
Mm. Mm. Naam.
Haitachukuliwa tena kama ilivyokuwepo mbeleni, kwa sababu tulikuwa tukikusanya pesa zinachukuliwa na kaunti, zinaenda facility, inabaki haina hela zozote za kununua kama yale madawa ya kuweza kutumia katika madawa ya wagonjwa, ama kuweza kuhakikisha kwamba tuko na reagents zile ambazo zinaweza kufanya laboratory iweze kuendelea.
Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Kwa namna hiyo itasaidia zile hospitali ziweze kuwa kwa Kiingereza tutasema kwamba kuwa functional ama operational at least at the optimum level.
Mm. Mhm.
Ndio.
Mhm. Lakini hata tunaporejelea hizo sheria, mfano ndio ni za mwaka huu, nataka tugusie swala la vifaa katika hospitali zetu.
Ndio. Ndio. Vifaa.
Ni sheria ipi hapa kati ya zile nne ambayo pengine itakuwa inasuluhisha swala hili, pengine nirushe kwake? Manake tunapata kwamba utaenda kwa hospitali za umma, sitaki kuzitaja, lakini twafahamu, mama ameenda kujifungua, ni mjamzito, ataambiwa pengine nenda ukanunue pamba, nenda ukanunue tu vifaa vya matumizi pale, manake hakuna. Hili litasuluhishwa vipi kwenda mbele?
Litasuluhishwa na ile sheria ambayo amesema inaitwa FIF.
Mhm.
Kwa hivi sasa vile mazahanati na mahospitali zinafanya kazi ni kwa zile pesa wanazipata wanazirudisha kwa kaunti.
Naam. Mm.
Sasa kaunti na MCAs ndio wanaamua vile itatumika, lakini kwa vile sasa hiyo sheria ambayo tumepitisha, pesa hiyo haitoki Kwa hiyo hospitali. So hiyo hospitali sasa itakuwa na uwezo ya kwenda kununua dawa, ya kwenda kununua vitu zinazozihitajika bila kuenda kuitisha gavana ama MCA hizi pesa tutazitumia vipi.
Mhm. Mhm. Oh. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana tumeziweka hizo sheria nne, na ya nne ni kuwa ni ile ya dijitali. So alikuwa ameongelea hizo tatu, na ya mwisho ni hiyo ya dijitali ambayo itakuwa inaunganisha.
Mm. Naam.
So kutakuwa na uwezo ya kuwa KEMSA na zahanati na Social Health Authority zitakuwa zote zinaongelea through dijitali, kujua kuwa dawa zinatumika wapi, ni kiasi gani zinatumika, ni nani anahitaji zaidi, ni kaunti gani inahitaji, ni zahanati gani inahitaji, na pesa itakuwa inabaki kwa hiyo hospitali.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
So ndio itakuwa na uwezo ya kwenda kununua. So kwa sasa vile hizi sheria inaonyesha ni kuwa itategemea ni kina nani watakuwa uongozi wa mahospitali, na ukiangalia kila hospitali iko na board na iko na representative ambayo anasimamia jamii ya hiyo area.
Naam. Mm. Mm.
So lazima sasa jamii ya kila hospitali wawe wanajua pesa zao zinatumika vipi, hospitali inatumia vipi na inanunua kufanya nini.
Mhm. Naam. Mhm.
Watakuwa wakijenga ukuta na geti ama watakuwa wakinunua dawa, vifaa.
Vifaa, madawa.
Na kitu ya mwisho ni kuwa mwananchi atakuwa na uwezo ya kwenda kile hospitali anataka kwenda. So anaweza enda ya county, anaweza enda ya binafsi private, na anaweza enda zile za makanisa.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
So kumaanisha ukienda kokote bado utakuwa unalipiwa. So ni wewe in social health insurance.
Na ile prime, na ile social health insurance ile yako ile.
Yes. So ni wewe binafsi ndio utaamua ni hospitali gani utaenda.
Mhm. Naam. Naam.
So ikiwa hospitali za serikali za county zitakuwa sasa hazifanyi vizuri kuweka madawa na nini, wananchi sasa wataamua mahali wataenda, na ikifika wakati wa kura wataweza kuongelesha kwa kura kusema kwa nini hii area yetu na hii hospitali yetu hazina dawa.
Naam. Mm. Kwa hivyo wasema kwamba zile changamoto ambazo hata tunavyozungumza zinashuhudiwa, tuzipe muda, pengine muda wa kipindi kipi?
Nasema kwa sababu hizo sheria zishapitishwa tayari, rais ameiweka saini, so ile imebaki ni kitu inaitwa regulation, utekelezaji.
Naam. Naam. Utekelezaji. Mm. Mhm.
So once hiyo utekelezaji ikifanyika, then inamaanisha pesa haiwezi toka kabisa, na mtu akitoka atakuwa anavunja sheria, so atakuwa anajibu mashtaka kwa nini amezitumia hizo pesa kufanya kazi zingine.
Mm. Mm. Mhm.
Maana hii kazi, hii pesa ni ya afya peke yake, si ya kufanya kitu kingine chochote.
Bila shaka. Mm. Mhm.
So inamaanisha lazima hospitali iwe inanunua dawa, kwa sababu ukijenga ukuta leo, kesho utafanya nini nyingine?
Mhm.
So itabidi ununue dawa na utanunue chakula na utanunue vifaa ya kupeana kinyume na vile ilivyokuwa.
Kinyume na ilivyokuwa awali ambapo haya, nataka tuje kwa kugatuliwa kwanza kabisa kabisa. Hili ni swala zito, kugatuliwa kwa hii sekta ya afya kwa ujumla, maana tunajua kwamba hii sekta ilikuwa kwenye serikali kuu na wakati ilipogatuliwa tumeona kumekuwa na changamoto zake. Kuna wakati hata wahudumu wa afya walijitokeza wakisema tunataka turudishwe kwa serikali kuu. Sijui miaka 60 ya uhuru wa taifa hili, we mwenyewe wapokea vipi kwa ujumla ugatuzi wa hii sekta ya afya?
Swala nzuri.
Mm-hmm.
Nitaanzia mahala ambapo labda kakangu ameachia, nikasema kwamba hizi sheria ambazo tumezipata kwa sababu ile establishment ya board kila facility itatusaidia kuweza kuhusisha wananchi kuparticipate ama kusema kwamba wanashiriki jinsi gani watapata huduma, kwa sababu watakuwa na uamuzi tununue nini na tufanye nini na hela ambazo zimechangiwa, zimebakishwa katika hospitali.
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Mm.
Hiyo ni kitu muhimu sana ambacho hakika kuwepo mbeleni.
Naam. Mm-hmm.
Na kingine ni kwa ajili ya hiyo dijitali ambayo amesema.
Mm.
Dijitali itatuwezesha kujua hospitali fulani labda tumenunua mashine fulani lakini haifanyi kazi.
Naam.
Na hiyo pia inaweza tusensitize kama facility walikuwa wamekusanya zile pesa ambazo zimekuwa retained pale, watazitumia kuchukua mmoja wao wale ambao wako na uwezo wa kwenda kuongeza tajriba ile ambayo inaweza kuendelesha vifaa ama kuweza kuwasaidia kutumia vile vifaa wako navyo.
Naam.
Kwa sababu gani nasema hivi?
Mm.
Ukumbuke mbeleni serikali iliyopita ilikuwa imeingia makubaliano na serikali na wakanunua vifaa ambavyo vilikuwa zimepelekwa katika hospitali katika gatuzi. Na gatuzi mingi, kwa mfano Pale tunasikia kama pale Nyandarua kuna zile mashine ambazo wamekuwa wakilipia baada ya miaka na mwaka na hazikuwa itumika hata mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Sababu gani? Hawakuwa na mhudumu wa afya ambaye ana uwezo na tajriba kuweza kuzitumia.
Mm.
Na kwa hivyo wanaweza kuwa kuna mgonjwa yule ambaye anaweza zitumia, lakini wanamtuma katika gatuzi lingine.
Mhm.
Na hiyo sasa itakuwa ni mbinu moja kutumia pia hizi dijitali kuweza kufuatilia, kujua kwamba wale watu tuko nao wana uwezo gani, ni nini na nini wanahitaji ili kuwezesha kufanya kazi vile ambavyo inavyohitajika.
Mhm. Naam. Mm.
Gatuzi.
Mm.
Umetaja juu ya gatuzi na tunasema kweli gatuzi ilipokuja tulikuwepo mbeleni tukateta kwamba hatutaki kwenda katika gatuzi.
Mm.
Mgala muwe na haki umpe. Ni kwamba gatuzi wamefanya, kuna kazi zile ambazo wamefanya kwa kweli. Kwa mfano kama mijengo, wamejenga mahospitali kweli kweli. Na ndio maana leo hii Nairobi ina hospitali 22 zile ambazo hazifanyi kazi, hazina wahudumu wa kazi.
Mm. Mhm.
Nilipoenda Meru juzi ni 32 hazina wahudumu wa afya hata zingine hata mmoja.
Hazina wahudumu wa afya wa kutosha. Ala. Mhm.
Nilipoenda Kisii 11 hazifanyi kazi.
Mm. Mm.
Na hizo ni zile kabisa hazina. Kuna zile labda zina mtu mmoja lakini hazifunction optimally.
Mm.
Na ninapotazama kwa mtizamo wangu, ninasema kwamba mapendekezo yetu ni kwa serikali kwamba tunatakiwa kufanya audit, general audit ya kuweza kutazama tangia tugatue maendeleo gani tumeweza kuyapiga na zile gaps sasa zilizopo, matatizo ambayo yapo haso haso ambayo yanahusiana na wahudumu wa afya yanaweza kutatuliwa na gatuzi pekee ama haziwezi.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano kwa sasa ukiuliza hizo kaunti kama Nairobi, wanasema wamefikia upeo wa juu wa kuweza kuajiri. Hawezi ajiri kwa sababu ile wanasema kwamba wamepitisha wage bill.
Wage bill. Mm. Mm.
Sasa hiyo inakuwa tatizo.
Mm.
Ndiyo hili tatizo liweze kutatuliwa, sisi tukasema kwamba tatizo moja lile ambalo limeweza kuonekana kabisa likiwepo ni hili la wahudumu wa afya.
Naam.
Kwa mfano kuna kaunti gatuzi kama kwa mfano hii ya Kirinyaga hawajai fanya promotion tangia tulipogatuliwa.
Mm. Mm.
Ukienda pale Kwale wamefanya promotion every year ama wamefuatilia kufanya hizo promotion, lakini pia hawana wahudumu wa kutosha. Wale ambao wako wanakatazwa hata kwenda ile tunaita vacation ama kwenda leave.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapomfanya mtu kufanya kazi zaidi ya vile ambavyo anaweza, inakuwa ile huduma anayoipeana pia haimiti quality ile ambaye inamweka mgonjwa katika hali ya hatari. Na hiyo ndio picha ambayo iliyopo katika gatuzi mingi. Na ndio maana tunasema kwamba tatizo kubwa kwa sasa tangia twende kwenye ugatuzi ni hili la wahudumu wa afya.
Mm.
Na tunapopendekeza masuluhisho zetu ni kwamba, na hata serikali iliyopo iliahidi katika manifesto yao kwamba wataweka ile ambayo tunaita ni Health Service Commission yenye ambayo itaangazia masuala ya wahudumu wa afya.
Mm. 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 Mm.
Haikutaja hospitali ama kingine chochote ama madawa, lakini ikasema kwamba kwa sababu wamegundua kuna tatizo.
Naam.
Kwa mfano ukitaka kwenda kwenye masomo ya kuongeza, kaunti zina tatizo kwa sababu hazina watu wa kutosha, hawakuruhusu kwenda.
Mm.
Na kama vile unavyojua masuala ya afya ni dynamic, yanaendelea kubadilika, lazima ukuwe na waajiriwa ambaye wana nguvu ama wanaweza kuongeza tajriba ama masomo yale ambaye yanaendana pamoja na masuala ibuka katika afya.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio
Kwa hivyo hapo ndio pengine, hapo ndio tatizo kubwa lipo.
hapo ndio tatizo ambalo liko na tunaona kwamba halitaisha. Kwa mfano, kwa sahii kaunti zile ambazo zinataka kuemploy zinawaajiri wahudumu wa afya kinyume na sheria zilizopo, wanaweka katika kandarasi duni, wanawaita kama kwa mfano ni maafisa tabibu sisi wanawaita hospital employee, wanawatoa ile title ambayo ni ya kwao ambayo iko katika vyeti vyao vya kikazi, wanawapatia ingine ili kusudi wawalipe malipo duni.
Mm.
Na kwa sababu gani?
Mm.
Wanajua kwamba wahudumu wa afya wako, niko na wahudumu wa afya maafisa tabibu 32,000, lakini serikali imeajiri 7,000 peke yake. Hao wengine wote wako huko nje.
Mm.
Kwa mfano ukitaka kuwapatia chochote ambacho kitawapatia kitu kama mkati, watakuja, lakini mbeleni ni shida kubwa, kwa sababu wataonekana wana kazi ambaye pia haiwafaidi kiwango cha maisha wao, na hata bila haiwezi wagharamia huduma za afya.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Mm. Mm. Swala zito hilo litasuluhishwa vipi kwenda mbele? Miaka 60 ndio hiyo ya uhuru, miongo 6.
Lakini nikiangalia binafsi na ukiangalia zile kaunti za Northern, hili ugatuzi imewasaidia sana kusema la ukweli.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa mfano ukiangalia kaunti kama Wajir, kwa sasa wako na specialist kama 16.
Mm.
Kabla ugatuzi hawajawahi ona hata moja. So kumaanisha Kulingana na watu ambao wanaishi kwa hizo sehemu, wanaona sasa wanaweza pata gynecologist, wanaweza pata surgeon bila kusafiri kutoka hadi jijini Nairobi.
Hadi jijini Nairobi.
So ukiangalia kulingana na mimi iko na tatizo, changamoto hapa na pale, but haimaanishi kuwa ikiletwa kwa central itakuwa haina changamoto. So swali ni vipi tunaweza tatua? Na kitu kimoja ambayo mimi nafurahia kwa hii serikali ni kuwa hizi sheria nne zitasaidia, kwa sababu huwezi kuwa unapeana utabibu kwa hospitali kama hakuna wauguzi, na huwezi lipwa kama hujapeana utabibu kwa watu. So kumaanisha county itabidi waanze kuandika kazi watu, na watu sasa wataamua mahali wataenda kulingana na zile pesa wanapewa. So mimi binafsi na kwa hii serikali sasa wameamua, wametengeneza, kuna ile jobo ambayo inaitwa KHRAC ambayo ile serikali iliyopita haikuwa inafanya kazi. Wameanza kufanya kazi, wameanza kuapointiwa wale wanafaa kuwa kwa hiyo board, na wameanza kusikiliza wauguzi, shida gani, tatizo gani wako nayo kutokana na hizo counties. So kwa sasa kuna njia ya kutatua zile shida ziko kati ya wafanyikazi na hizi county governments.
Mfano tukizungumzia hii tume, hii Health Commission mfano, manake kwa madaktari wengi na wauguzi wa afya wengi walikuwa wanaona kama sasa iwapo itakuwepo basi hii itatatua baadhi ya changamoto zao. Ni kwa nini inachukua muda hivi? Ni ugumu upi uko hapa kuteua ama kuunda tume kama hii iliyo kama tume ile ya walimu?
Kwa sababu utakuwa unatoa devolution, ni kama unarudisha devolution back, una withdraw, na wananchi hawatakubali, kwa sababu ukiangalia vizuri wanasema ni kuwa utakuwa ukitoa healthcare workers kutoka kwa counties, then hakuna kazi inafanya. So inamaanisha umetoa tena health from county to national government. So utakuwa unafanya kazi ambayo italeta tatizo Na inahitaji hata itahitaji kufanya referendum.
Utata.
Maana No.
Naomba nikinzane na
Ndio maana nasema
Itahitaji kura ya maoni.
Kura ya maoni.
Naam.
Ndio maana mimi kulingana na mimi ni kufanya kazi na hiyo KHRAC ambayo ni kama commission but si commission.
Naam.
Haina uwezo ya ile commission. Na narudia tena, ukiangalia county kama za Northern, hata sahii ukiangalia Teachers Service Commission, walimu wote wakitumwa huko wanasema insecurity, hawataki kuenda. Mara ya kuomba kazi wako tayari, wakienda wanaripoti mwezi, wanarudi wote. So kuna sehemu nyingi ya hii nchi watakosa kupata wahudumu kwa sababu ya hiyo Central Commission. So kulingana na mimi nikiulizwa, haitowezekana, na wala sidhani kama county kama za Northern watakubali kuwa kuwe na Health Service Commission, kwa sababu wanajionea na macho yao vile Teachers Service Commission inawafanya wanafunzi na ni Wakenya kama wengine.
Naam.
So nao unaweza amini kuwa hauna walimu, hauna wauguzi.
Naam.
So utakuwa kama Northern Kenya, itakuwa tu kazi yao ni kuishi tu kama nchi zingine ambazo ziko na vita.
Unakubaliana na hilo?
Ngoja nitaje, sikubaliani. Ametaja kwamba kaunti ya Wajir ina wale ambaye ni consultant around 17, lakini hajasema gaps ile iliyopo. Na mimi nimesema kwamba hilo ndio donda kubwa sana ambayo tuko nalo, kwa sababu county maendeleo ni kwa ajili ya wanaona kama ni bricks and mortar.
Naam.
Every MC akitaka maendeleo kwake anaitisha mjengo. Hiyo ndio maendeleo kwao. Hajui kwamba wahudumu wa afya wanahitaji kuwepo na wawe wanafurahia ile kazi wanayoifanya. Kwa mfano wale ambao wanasema amechanganya swala la Insecurity na swala ambalo ni la wahudumu wa afya. Kwa mfano, wale walimu ambao anasema wanatoka ni kwa sababu gani?
Naam.
They are fearing for their life. Wanaogopa kwamba wataweza kupoteza maisha yao.
Naam.
Mwaka uliopita tu nilipoteza wahudumu maafisa tabibu wawili, mmoja kutoka pale nafikiri Wajir na mwingine kutoka Mandera, ambao walichukuliwa na Al-Shabaab. Mpaka leo hii familia zao hazijaijua mahala walipoenda. Na hili jambo wale waliopo hata kama wanafanya kazi, wanafanya kazi kwa sababu wanaifurahia ama wanasikia kama wamechukuliwa bunduki kwenye kichwa. Hawana raha. Na Wakenya wanatakiwa kupewa uwezo wa kuweza kuchagua mahali ambapo watafanya kazi. Ni sawa tunataka wakuwepo wafanye kazi, lakini pia ili ambaye tunaposema kwamba tuweze kuwa na hii tume ya kuweza kusimamia wahudumu wa afya, hatusemi kwamba inaenda kuwatoa pale, kwa sababu hawa watu wote watakuwa wanabaki pale. Wao wanataka waje wa manage kwamba wahudumu wa afya, ukitaka kuajiri wewe county B, kama vile Public Service Commission anapofanya kazi county, kama ministry fulani inataka kuajiri, inatengeneza zile index zake, wanasema tunahitaji kuajiri watu kiwango fulani, wanawatumia wao, wanaajiri, wakiutumiwa wao ndio wanajaribu kuwa place mahali fulani. Leo hii tatizo ambayo tuko nalo ni kwamba kila kaunti wameamua vile ambavyo wanavyofanya. Hao wanaajiri kiwango hapa, hao wengine wanaajiri kiwango hapa. Kila mtu katika sekta ya afya anasikia kwamba wanaishi katika nchi tofauti 47 tofauti, ambapo ndio
Kwa kifupi, kabla tuelekee mapumzikoni, pengine sasa hii tume ndio itakuwa suluhu ama nyinyi mara nyingi mnapotoa ilani ya kugoma huwa mwataka nini kifanyike?
Suluhu. Ametaja juu ya ile inaitwa KHRC. Anataka ataje kwamba kisheria wamepewa kazi gani ambayo watakayoifanya, ambaye ni ile tunaita toothless dog, ile ambaye haiwezi uma chochote.
Naam.
Na sisi kama wawakilishi wa wahudumu wa afya tunajua, hata kama wanatuongelesha tunajua hii ni danganya toto. Unampatia mtoto kitu ambayo inakaa kama peremende, lakini sio peremende. Kwa kweli si peremende. Na tatizo ile ambayo iko ni kwa sababu hawatasuluhisha chochote. They can't negotiate a CBA, they can't transfer anyone, they can't employ, they can't advertise any position. So wale wapo tu kwa sababu ya jina, kwa sababu tulipokuwa tukiwa propose tulijua kwamba ni jina tulipropose. I was there when tuliwa propose. Tukasema hii iwepo ili kusudi tuinadifishe mbeleni ikae kama tume, kwa sababu mbeleni hakuna mwajiri ambaye angetaka kusikiza juu ya UHC. Lakini ile ambayo tunasema kwa sasa ni kwamba serikali iliyopo tuliwaelezea juu ya matatizo yaliyopo, wakaahidi katika ruwasa yao. Ni afadhali wakuja waseme tumeona tumeshindwa, ndio tujue, kwa sababu yao kama wao kama viongozi yale ambayo yanawahusu kisiasa wameyafuatilia, na maana ndio tulioona pale Bomas. Na kweli tukachukua majukumu tukaenda Bomas tukaapia na tukawaambia sisi tunaona kwamba jambo ambalo litamfaidi kila Mkenya ni yale ambayo yamekuwa katika matatizo ya afya. Ili hiyo ndio itafaidi kila yule aliyomo leo, mwenye ambaye amesoma, hajasoma, mrefu, mfupi, wote watafaidi na masuala ya afya. Iwapo tutafanya leo hii tuchangiane, tuseme ngoja tuone tatizo gani limesumbua afya tangia miaka hii yote na haijaifika wakati huu. Hiyo itatusaidia. Hii tume ikija itapromote watu kwa pamoja, italipa watu kwa pamoja. Kwa mfano kama saa hii Meru hawajalipa miezi miwili na Nairobi wameshalipa. Ingekuwa tume italipa watu kwa wakati mmoja. Na lingine itakuwa inahakikisha kwamba wale ambaye wanatakiwa kwenda kusoma inawarupa muda baada ya kuchukua muda fulani kikazi ambaye iko katika kipolisi, wanawaruhusu kwenda kusoma.
Kwa hivyo ingeainisha.
Masuala hayo yatafanywa kwa sababu kaunti nyingi, hata hiyo ambayo anayosema, wanakataza watu wangu kwenda kusoma, hawaruhusu.
Naam. Naam.
Ndio.
Bila shaka ni swala zito hilo mtazamaji, kuhusiana na tume hiyo, lakini naam, bila shaka ni swala ambalo wale washikadau husika wanapaswa kuliangazia kikamilifu miaka 60 baada ya taifa hili kujinyakulia uhuru. Ndio mada hapa kwenye jukwaa la KTN. Nataka tuelekee mapumzikoni, tukirudi vile vile tutakuwa tunaangalia swala zima la mgao wa bajeti ambayo hutengewa hii sekta ya afya. Je, fedha hizi zinapotengwa zinatosha kulingana na pengine ile kauli ama ile sera iliyowekwa na Umoja wa Kimataifa? Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, endelea kututazama.